KASI Media. Wow.
Machafuko yalizuka katika bunge la Senegal siku ya Alhamis baada ya mbunge mwanaume kumpiga mwenzake wa kike kichwani katika matukio ambayo yalionyeshwa moja kwa moja kwenye televisheni. Shughuli za bunge zilitatizika wakati wa uwasilishaji wa bajeti baada ya mbunge wa upinzani Massata Samb kuondoka jukwaani na kuelekea kwa Amy Ndiaye Gniby wa muungano tawala wa Benno Bokk Yakaar na kumpiga. Katika kulipiza kisasi, Bi Amy alimrushia kiti Bwana Samb kabla ya wabunge wengine kuingilia kati. Hata hivyo, machafuko hayo hayakukoma huku wabunge hao wakibadilishana mapigo na kusababisha kusitishwa kwa kikao hicho. Vyombo vya habari vya ndani vinaripoti kuwa Bwana Samb aliikumbusha bunge juu ya matamshi ambayo Bi Amy alikuwa ametoa hapo awali, ambayo alisema ni ya kukosa adabu. Bi Amy naye inasemekana alijibu kutoka kwenye kiti chake kwamba hakujali, kisha Bwana Samb alikatisha hotuba yake na kumfuata alipo. Mvutano umeongezeka kati ya wanasiasa wa chama tawala na wa upinzani tangu uchaguzi wa wabunge wa Julai mwaka huu, ambapo chama tawala kilipoteza nafasi za wabunge wengi, hali iliyoharibiwa kwa kiasi na wasiwasi kwamba Rais Macky Sall atawania muhula wa tatu mwaka 2024.
Wàccal nga dellu.
La gendarmerie. Eh, sortez-le, sortez-le. Je suspends la séance. La séance est suspendue.